Niko naomba hivi kwa sababu niambie watu kule nimetoka kwanza.
Wawa alikuwa mwakilishi wa wanawake kwenye kaunti ya Trans Nzoia, awaonya wakazi wa eneo hilo kutokana na viongozi wa kisiasa wanaopotosha jamii. Alisema wako huru kumchagua yeyote akiwemo Natembeya, Nakhumicha au viongozi wengine, maana wako na nguvu na hao ndio boss.
Cha roho yako. Sio nyinyi kukombana na kutawanyisha watu kwa
Hivi karibuni kumeshuhudiwa vita kali vya kisiasa baina ya Natembeya na Nakhumicha. Alikuwa akiongea kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Swali ni je, kura ingepigwa leo, ungemchagua nani? Natembeya ama Nakhumicha? Tutumie maoni yako kwenye comment section na tutaisoma hewani. Na iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea, na tunakuahidi habari motomoto masaa 24. Endelea kutegea Washy TV na wewe ni wetu.
kwa sababu wewe ni mtu Natembeya, ama wewe ni mtu wa Susan, ama wewe ni mtu ya Chris ama ya Bisau. Hakuna. Uza sera zako hao wananchi. Niko naomba hivi kwa sababu niambie watu kule nimetoka kwanza. Wewe kama hautaki Susan Nakhumicha, kama wewe hutaki Governor Natembeya, hautaki Chris Wamalwa ama Bisau, hakuna haja, kura ni yako wewe. Ukitaka usigawanyike na ndugu yako na dada yako, wewe amuka na kura yako. Mwaka ukifika ya 2027, chakua kipenzi cha roho yako. Sio nyinyi kukombana na kutawanyisha watu kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kusema kwamba huyu ni nyumba ile. Kama mimi ni Mkweka, huwezi kuona mimi ni Mkweka na useme Mkatoliki ni mzuri kuliko Mkweka. Hapana. Wacha niwaambie, tunafika mahali tunapoteza viongozi wazuri ni kwa sababu sisi tunafika mahali tunaanza kusema mtu huyu asipokuwa na hiki. Mchungaji, nataka niombe kwamba utuombee sisi viongozi wale tunasema tuna tamaa ya kuwa viongozi katika eneo hili, kwa sababu hii ukabila imeshika mizizi, mambo ya vyama imeshika mizizi, inafanya sisi tunaenda na tusipate viongozi walio wazuri. Nataka niwaombe watu wangu wa Trans Nzoia, hakuna haja ya kugawanyika kwa sababu wewe ni mtu Natembeya, ama wewe ni mtu wa Susan, ama wewe ni mtu ya Chris ama ya Bisau. Hakuna. Uza sera zako hao wananchi, na Mungu ailaze roho ya mama wetu mahali pema patakatifu. Male khusime khoko. Asante waziri. Nalosi senende Manuel. Manuel mukanakane kama huwa ka waziri. Go and think about it. Bolera omwami, khwolile wakati nabone balala abawola. Ne babandi bano akhaloba khubano nonula omwana kumubano mwami abalinde.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwage.